Vihiga hoye! Vihiga hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Wamama hai! Abandu ba Vihiga mirembe! Mirembe handi! Muli moyo! Baba amerudi. Amerudi Vihiga. Mnafurahi? Mnafurahi? Hata mimi ninafurahi kurudi Vihiga tena. Nikiwa hapa Vihiga, niko nyumbani. Niko nyumbani. Nimeleta salamu kutoka kwa Mama Ida Odinga. Mmepokea? Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kijana wa Ingo, amenipigia simu leo asubuhi akaniambia mimi amechelewa kule Arusha, nikifika Ingo nilete salamu zake. Mmepokea? Aliyekuwa mwenyekiti wa mambo ya sheria, Attorney General Amos Wako, ambaye vilevile ni mmoja wa wale wazee wa chama chetu, ametuma salamu zake. Mmepokea? Ndugu yangu, kijana yangu Bwana Khaniri, ambaye alikuwa seneta wa hapa, amenitumia salamu vile vile. Ana shughuli zingine za kinyumbani, lakini amesema ametuma salamu zake. Mmepokea? Alafu Gavana Karanga vile vile. Leo niliamua mpaka mimi nifike hapa mimi mwenyewe. Nimealikwa na huyo kijana yangu Geoffrey Osotsi. Juzi wazee wa bara la Afrika walikuja kwangu wakaniomba ati Raila, Afrika iko na shida, tuna shida kule Addis Ababa. Sasa jamaa yule anatoka, tunataka wewe mwenyewe uende pale katika Africa Union uyatayarishe. Nikatafakari kirefu sana. Baadaye mimi nikasema basi niko tayari. Si niko tayari? Niende kule, niende nifagie Afrika kwanza, sio? Sivyo? Lakini mimi niko wakati wote pamoja na nyinyi. Niko na nyinyi. Kenya, Kenya pili, Kenya tatu. Sawa sawa. Tunataka tutembee pamoja kama nchi ya Kenya. Sasa mimi nafurahi kwa nyuso zenu hapa, nimevaa kofia ya chama chetu cha ODM. Wangapi hapa ni wana ODM? Nione mkono hapa. ODM ndiye mama na ODM vile vile ndiye mama, na baba ni nini? Chama ni muhimu sana. Vijana, nataka hapo mwe kimya. Kimya tafadhali vijana. Nataka useme maneno muhimu. Vijana, tokeni hapo. Tokeni hapo. Tokeni chini. Tokeni nyuma. Haya gani. Nataka watu waone mimi vizuri. Njoo pande hii. Wacha watu wanione vizuri. Sasa mnaniona vizuri sasa? Nataka muelewe umuhimu wa chama. Chama ndio ni kinga. Chama ndio ni silaha. Chama ndio ni mkuki, ndio mshale, ndio bunduki ya kunyakua nchi katika utawala ya kidemokrasia. Ndio sababu tuko na chama cha ODM. Juzi uliona kule Marekani wakifanya uchaguzi ya urais. Amerika iko na inaitwa states kama counties 50, 50 states 50, mnaona namna hiyo.
Lakini kampeni ilikuwa inafanya tu kwa kaunti 7 peke yake. Maana kaunti zingine zimejulikana, zingine ni blue, zingine ni nyekundu, zingine ni Republicans, zingine ni nini? Democrats, sio? 7 peke yake inaitwa swing state, sio? Yale ambaye hajulikani wataenda pande hii au pande hii. Kuna umalaya wa siasa. Ukiwatongoza vizuri wanakuja na wewe. Kana yule mwingine akatoa pesa kidogo namna hii anaenda pande ile, sio? Kenya hii vile vile na hiyo namna hiyo. Kuna eneo zingine ambazo ziko chungwa. Chungwa, chungwa, chungwa. Eneo zingine ambazo ziko ile ni majani kibichi, majani kibichi. Si chungwa nyingine, si unajua namna hiyo. Tunataka kupanua eneo ambayo ziko chungwa. We want to expand the space which is orange in our country. Maanake kuna zingine ambayo inaitwa swing. Swing. Tukisema hapa Nyanza yote chungwa, Western yote, Pwani yote, Nairobi yote, Kaskazini Mashariki yote, basi kuna zile ambazo inaitwa swing, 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 swing. Mimi nataka mkoa wa Magharibi yote iwe chungwa. Wakati wanasema chungwa, chungwa sio chungwa, sio? Tunataka eneo hii iwe chungwa flat. Vihiga, Busia, Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia. Wakati wanasema na milioni ya mkono. Ni jukumu lenu sasa. Tunataka iwe namna hiyo. Ili iwe namna hiyo mpaka tuwe na demokrasia ndani ya chama chetu. Ndio sababu tuliitisha uchaguzi. Tunataka uchaguzi ifanyike kwa njia ya urafiki. Sawa? Leo ni wewe, leo kesho itakuwa ni mimi, sio? Sivyo? Sasa mmefanya uchaguzi mashinani, sio? Baadaye tunaenda sasa kwa uchaguzi wa ward. Si ward, sio? Kutoka kwa ward tunaenda kwa ile ya sub county constituency, sio? Kutoka hapo tunaenda kwa county, sio? Kutoka kwa county tunaenda kwa taifa huko, national delegates. Kule kila mtu yote atachaguliwa. Nataka chama chetu iwe na demokrasia. Tunataka vijana waingie ndani ya chama. Vijana mko tayari? Nataka vijana washike hatamu ya utawala katika chama chetu, ili uchaguzi ikija ili ya 2027 ODM ni kake Mungu na kwenda chama ambayo inaunda serikali. Mko tayari? Mtayari kuunda serikali? Wakati wako tayari, nione mkono. Inawezekana. Inawezekana ikiwa kama watu wote wamejitayarisha vizuri. Sawa? Sera tunaye, sivyo? Imani tunayo, sio? Uwezo tunayo, sio? Nguvu tunayo, ama sivyo? Kwa hivyo tunataka ODM iwe chama ambaye iko mbele huko, na tunapendana yote upande hii. Sawa sawa. Huyo Soti ni kijana yangu, ni kijana shupavu sana, anaangalia mbele, anaangalia mbele. Ndio sababu mimi nikampiga nini darubini, nikaona anatosha. Ametangaza leo yeye anataka kuwa gavana wa kaunti ya, mtamuunga mkono? Otoshi tosha, Otoshi tosha. Asante sana, asante sana. Hello, hello. Neno la pili, vijana, hao vijana, vijana, Pande kimya kimya kimya. Niko na maneno matatu, nimemaliza moja. Neno ya pili ambayo niko nayo ni neno kidogo sana. Neno ya pili ni mambo ya ugatuzi. Hii mambo ya ugatuzi tulileta kwa nguvu sana. Watu wengi walikuwa wataki devolution. Na mpaka sasa kuna maadui ya ugatuzi. Unaona pesa haitoki Nairobi kuja hapa chini mashinani. Serikali ya counties ziko na shida, hawapati pesa ya kutosha. Tulisema ati minimum 15%, lakini kitakikana nataka iwe 20, 30%, sio? Sasa mimi nasema hawa wabunge wenu ni sawasawa, lakini wabunge wanaopingana na serikali ya ugatuzi ijenge mahospitali, ijenge masoko, ijenge mashule na kadhalika. Mnataka namna hiyo? Wangapi wanaunga mkono? Nione mkono hapa. Mko tayari na hiyo? Haya, sawa sawa. Mwisho mliona juzi mtu mwingine anabweka kule, anabweka teo, tumeweka mitego, nimeweka mitego kila mahali, hawezi kupenya, hawezi kuingia mahali yote. Simuliona hiyo jamaa? Simuliona mtego aina gani? Tendawili, tendawili, tendawili. Mtego wa panya huingia waliomo na wasiokuwemo. Halo, halo, mtego wa panya huingia waliomo na maana yake ni nini? Maana yake ni nini? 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 Sikieni, nataka msikie, nataka nisikie. Kae kimya basi, kaeni kimya. Mtu mmoja alikuwa anasumbuliwa na panya, akipika chakula akiweka pale, panya inakuja inaingia ndani kule na kula chakula yake. Hii jamaa akapata maarifa, aweke mtego. Si aweke mtego, akachukua mtego pale, akaweka nyama, akaweka pale kwa panya. Panya alipokuja akaona hiyo mtego, akawa na tahadhari, akasema hii kitu ndio inaweza kuumiza watu. Akaenda kwa kuku, akamwambia kuku, kuna kitu binadamu ameweka pale, ni hatari, inaweza kuuma watu. Mimi siwezi kutoa peke yangu, tusaidie twende tukatoe. Akasema hapana, mimi sina haja ni mambo ya mtego. Akaenda kwa mbuzi, akamwambia mbuzi, kuna shida, tusaidiane tutoe hii mtego. Akasema hapana, mimi sina haja na mambo haya. Akaenda kwa ng'ombe, ng'ombe akasema hii mtego binadamu umewekea wewe, wewe ni unasumbua wewe kwa chakula, mimi hata mlango siwezi kuingia ndani, sina haja naye. Nasikia hiyo. Sasa panya akafadhaika, akawachana. Usiku jamaa alikuwa analala, nyoka akaingia ndani ya nyumba, nyoka akaingia ndani ya nyumba, kafika juu ya mtego, mtego namna hii, pap, mtego kamnasa yeye. Jamaa amesikia mtego imefyatuka, anasema oh, panya imeshikwa.
Sasa anaenda ili ategue, atoe hiyo imekufa, aweke ingine. Ni usiku na giza, ile nyoka ile mtego imeshika yeye hapa kwa kiuno hapa, lakini kisha imebaki inadunda dunda, kisha imebaki inadunda dunda. Jamani, ilipokaribia namna hii, ilikuwa ile nyoka hatari sana, black mamba. Kaenda namna hii, nyoka akamdunga pap, jamaa akaugua akafa. Jamaa alikufa. Asubuhi watu wameenda, jamaa amekufa, wanaanza kupiga mayowe, ui ui ui. Fika saa 4 saa 5 namna hii, jamaa sasa watu wamechoka, tumelia sana, tuna njaa. Wakasema nini? Kuchinjwe kuku. Katafuta kuku ikachinjwa. Baada ya kumiminika, kufika jioni watu wamejaa. Hawa sasa wanatazama na mbuzi. Mbuzi ikaenda ikachukuliwa ikachinjwa. Siku ya mazishi halaiki kubwa ikaja namna hii. Hawa sasa wanatazama na nani? Ng'ombe ikaleta kwa nini? Silichinjwa. Mtego iliwekwa kwa panya. Mtego aliuawa. Kuku, mbuzi, ng'ombe, hiyo ndio huyo mtego Gachagua alikuwa kule kwa State House, ati baba mtego, ati hakuna mambo ya handshake, hakuna mambo ya nusu mkate. Ako wapi sasa Gachagua? Ako wapi? Mjinga sana. Asanteni sana.
Haya, ODM! ODM! Hiyo mvua ni baraka, msiende nyumbani. Sasa mnikubalie, kwa sababu hapa tuko eneo bunge la Sabatia. Lazima haya, hapa tuko eneo bunge la Sabatia, lazima mbunge wa hapa tukaribie.